Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Kijana mwenye umri wa miaka 38 anafahamika kwa jina la Lawerence, mkazi wa kijiji cha Mringa wilayani Arumeru, amekutwa na umauti kwa kile kinachoelezwa na majirani kwamba alikuwa amelewa usiku wakati anarudi nyumbani kwake, akawa anahitaji kuingia ndani na geti lilikuwa limefungwa, hivyo akapanda geti ili aruke kuingia ndani. Wakati akiruka geti hilo, nguo yake ikakamata upande wa juu na kumfanya aning'inie, hali iliyopelekea kupoteza uhai kwa kuwa nguo hiyo ilimnyonga hadi kufa. Na asubuhi kulipopambazuka, watu wakamkuta getini amening'inia, huku nguo hiyo ikiwa imemnyonga na kuondoa uhai wake. Sasa tuko hapa na mashuhuda pamoja na viongozi wa kitongoji hichi akiwemo mwenyekiti, ambao wao wanabainisha kile ambacho wanakifahamu juu ya tukio hili, huku ikielezwa kwamba marehemu wakati anarudi usiku alikuwa ametoka kunywa pombe, hivyo alikuwa amelewa, ndio maana nguo yake iliponasa kwenye geti hilo alishindwa kujiokoa.
Tukio hili kuna watu walikuja nyumbani asubuhi saa 12 kasoro. Wakaniambia kuna tatizo kwenye mtaa wako. Nikamwambia sehemu gani? Wakaniambia hapa karibu na idara ya maji ya zamani. Basi na mimi nikaamua kutoka nyumbani na kuongozana nao. Tulipofika hapa tulimkuta ndugu Lawerence akiwa amejitundika kwenye geti. Tulipojaribu kuangalia, kumsogelea karibu, tukaona kwamba ni kuna hizi chuma zilizoko juu ya geti zimening'inia. Alikuwa anataka kujaribu kupanda kuingia ndani. Baada ya kuona hivyo tukatoka na balozi, tukachukua jukumu la kwenda mpaka kituo cha polisi tukiongozana na ndugu wa marehemu. Tukafika pale tukamsubiri OCS na OCCID, tukaja nao mpaka hapa kwenye eneo la tukio. Wakati huo huo mtu baada hajashushwa, hamna mtu yote aliyomgusa wala kumshusha kwenye geti. Ndipo walivyomwangalia wakamshusha, tukampakiza kwenye gari, tukatoka mimi na balozi na wale maskari na ndugu wa marehemu mpaka Mount Meru kwa ajili ya kumhifadhi. Lakini tulipofika pale daktari alimwangalia pale, nadhani akaona kwamba hakuna tukio lolote limefanyika baya juu yake zaidi ya kujinyonga yeye, hiyo nguo yake alikuwa ameivaa akijaribu kupanda kuingia ndani kumkaba na kushinda kupumua. Wito wangu mimi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Mringa ni kuwasihi tu watu kuacha pombe, lakini pia kama kuacha inashindikana basi kupunguza. Kwa sababu kama sasa imefikia hatua kama tunapoteza nguvu kazi ya taifa, ni jambo la kusikitisha. Lakini na sisi kama viongozi tutaendelea kuelimisha watu madhara na athari za unywaji wa pombe kupitiliza. Ndugu Lawerence anakadiriwa kuwa na miaka 38.
Kwa kweli mimi nimekuja hapa, nilipigiwa simu na mama, nikapewa taarifa huyu bwana kwamba kanini alikuwa anajaribu kuruka geti ndio kushikwa na hiyo stopa juu ya geti hapo. Kwa kweli ana tatizo na majirani, ni mtu mtaratibu, anaga mambo mengi. Huyo ni mtoto wa shangazi yangu, binamu yangu. Ni tukio ambalo tumelipata asubuhi, ndio tukaja tukashughulikia utaratibu wa kwenda polisi na kumpeleka mochwari. Kwa hiyo hapa kinachoendelea ni wanandugu tukutane, tuelewe utaratibu utaendeleaje, maana siwezi ongelea mimi peke yangu bila familia nzima. Naona kuruka geti inaelekea ni utaratibu ambao ameuzoea, na muda anaokuja mama yetu ni mgonjwa, sio rahisi kumfungulia geti. Kwa hiyo na maana mara nyingi geti anakuta limefungwa, kwa hiyo ndio maana anaruka. Shauri ni kwamba vijana waende katika msimamo unaoeleweka, maana yote anasababishwa na kutokuwa na utaratibu fulani hivyo kimaisha. Ni kwamba wapunguze na waache kabisa ikiwezekana.
Na mwili umehifadhi wapi?
Huko Mount Meru.
Naitwa Jackson, naishi Ngaramtoni. Kweli tulipopata msiba huu leo asubuhi, kwa sababu mimi nilipigiwa simu, ni rafiki yetu tunakaa naye sehemu jirani anatufanyia kazi, na nilipopigiwa simu nikaambiwa kweli amefariki, na alikuwa, nilipoulizia nikaambiwa alijaribu katika kuvuka geti, ile huku ya juu ikawa imemshika ikashika nguo yake, kwa hiyo akashindwa kujisaidia, na alikuwa amelewa, akashindwa kujisaidia, ndio ikampelekea mauti. Kwa hiyo asubuhi kwa kucha Wakakuta amening'inia hapo juu. Ushauri wangu kweli, kama kuna vijana wengine wanaenda kunywa pombe, naomba tu wajifunze kwa hili, na kama kuna uwezekano wa kuacha kabisa ingekuwa ni vizuri, na kama ni kupunguza wapunguze, kwa sababu kama huyu ndugu yangu atakuwa amekunywa pombe mpaka kupitiliza akashindwa kujisaidia hata katika matatizo, ndio ilimpelekea akapata mauti.
Yeye alikuwa anajishughulisha na nini?
Huyu ni anajifundisha na useremala, fundi furniture. Yaani ni kwamba kwa ujumla kama kijana akiweza kuacha pombe aache kabisa, na kama atakunywa, kama ameshindwa kuacha apunguze, yani asiwe anakunywa nyingi, sababu inaleta madhara makubwa.
Tukio kama ilivyosemekana, alikuwa amekuja amelewa, ajaribu kupanda getini pale kuruka, bahati mbaya akateleza, akanasa na vile vyuma juu pale, ndio watu wakamkuta pale pale. Shauri wangu vijana waache pombe. Waache pombe katika na waache pombe pia. Maana ni ulevi umemkosti. Ndio. Shiko anafanya kazi tu za useremala kama kawaida. Na ila ni mnywaji mzuri tu.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Global TV inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliokumbwa na msiba huu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.